Vinavyoendelea ndani ya Bongo Fresh TV. Lakini kwa namna nyingine tunaendelea na tamthilia yetu kali kabisa inayokujia kwa njia ya masimulizi, inaitwa Maumivu ya Ukewenza. Ni bonge la story, bonge ya tamthilia ambayo ina mambo mengi sana ya kimaisha, mambo ya ndoa, mambo ya familia, mambo ya watoto, changamoto nyingi zinazowakuta wanandoa na hasa wale ambao wapo katika
Hii ni sehemu ya sita ya tamthilia ya Maumivu ya Ukewenza. Stori malizawa, tamthilia malizawa kabisa ambayo ina mambo mengi kabisa ambayo yatakupa fundisho kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Tumeona sasa baada ya changamoto nyingi wakiwa wanakaribia kuingia kwenye ndoa na tukio lao lilikuwa karibu tu kuwasili. Hii ilikuwa ni saa 3 usiku. Ndoa hii ilikuwa inafungwa majira ya usiku, na mfungishaji hasa alikuwa anakuja moja kwa moja kwenye hoteli ambao wameikusudia, na ndio sehemu maalum ambao walikuwa wanafunga ndoa hii ya. Na tumeona sasa walikuwa wamekutana kati ya Daudi na mpenzi wake Tausi Machozi, na walipokutana wakaongea mambo mengi, lakini kubwa zaidi alimbadilisha jina kipenzi ambaye anaenda kufunga naye ndoa, akamwambia kuanzia leo hautaitwa Tausi tena, nitakuita Zawadi. Tausi alifurahi japokuwa alitamani kujua kwa nini, na Daudi alitoa sababu moja tu kubwa, kwa sababu wewe ninaona umekuwa ni zawadi kwenye maisha yangu mimi, maana nimepita kwenye changamoto nyingi na inawezekana nikafaulu, na ndio maana nimepata zawadi kama hii ambayo Mungu ameniletea. Kwa hiyo sitamani leo kukuita Tausi, natamani kukuita Zawadi, kwa sababu jina la Tausi lilinipa changamoto nyingi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sihitaji kuingiza kumbukumbu hizo. Basi Zawadi mpya alifurahi sana, ambaye ni Tausi Machozi, akasema kuanzia leo nalipokea hilo jina ambalo ni Zawadi. Akasema na hata hivyo jina hili niliwahi kupewa, sema tu alikuwa kuvuma sana hivyo. Kwa hiyo inawezekana ni mapenzi ya Mungu kurudi tena kwenye maisha yangu. Akamwambia sawia. Basi Daudi akamwambia sasa, mpenzi Zawadi, naomba nikuache tukutane eneo la tukio. Ya Zawadi akaingia kwenye gari pamoja na matroni wake. Alikuwa na mtoto wa kike pia na watu baadhi kwenye gari hilo ambao ilikuwa na watu kama wanne hivi. Alikadhalika Daudi naye akaingia kwenye gari lake ambao walikuwa wanakutana pale pale sehemu ya tukio, kwenye hiyo harusi ambayo imeandaliwa. Gari ambalo lilitangulia lilikuwa ni gari la bwana harusi, walikuwa wametangulia mbele. Baada ya dakika 5 gari la bibi harusi likawa linakuja kwa nyuma. Ya, kwenye gari la bwana harusi mambo yalikuwa ni bam bam, lakini patroni alimwangalia sana bwana harusi, akawa anajaribu kumchombeza kwa mambo ya hapa na pale, kwa sababu alionekana anaenda, lakini kama kuna vitu alikuwa anaviwaza hivi. Sasa patroni ijapokuwa alikuwa anachombeza mambo mengi hapa na pale, ili hali tu kumtoa kwenye mawazo mwingine wafikirie kwa habari ya harusi, kwa sababu wanajua wamekutana na changamoto nyingi zaidi. Na wakati huo ndani ya kiumba alikuwepo mama yake. Patroni alimwambia, unajua mbali tuna tabia, lakini umepata mwanamke mzuri wa sura na umbo, yes Zawadi. Na tumia jina hilo hilo la Zawadi uliombadili kipenzi chako. Ni mwanamke mzuri sana na anastahili kwenye maisha yako. Naamini baada ya yeye hastahili kitu chochote. Daudi akasema, unajua naamini kabisa ni mwanamke mzuri wa umbo na sura, lakini ninaweza kufikiria tu mbali zaidi, aliwezaje kunipenda mimi ambaye sina kazi? Na aliwezaje kunipenda mimi wakati huo nipo kwenye matope? Aliwezaje kunipenda mimi wakati huo niko uchi? Aliwezaje kunipenda wakati wa shida? Alinipenda wakati ambapo nina ziki mno. Ni kwa sababu alinisaidia tu ndio kuamua kunipenda. Lakini kuna wakati mwingi nawaza sana. Patroni akamwambia rafiki yake kipenzi, msimamizi wa ndoa, akamwambia unajua mapenzi yanaanziaga kokote vile. Mapenzi yanaweza kaanzia kwenye furaha, mapenzi yanaweza kaanzia kwenye tabu, mapenzi yanaweza yakaanzia mahali popote, baa, vyovyote vile, iwe ni shuleni, vioni, vyovyote vile watu wanaweza wakaanza mapenzi. Inawezekana hiyo ni staili tu ya kukutana kwenu. Lakini labda uniambie, bado una wazo tu la kuwa na Tausi nguvu kazi? Akamwambia unajua Pamoja na mambo yote hayo, lakini Tausi Nguvu Kazi ni binti ambaye kuna alama ameiweka kwenye maisha yangu. Ya, ameweka alama ya maumivu, lakini kuna alama ambayo ameiweka ya upendo. Nikiutazama upendo ambao aliniwekea nao ni mkubwa mno, lakini alivuruga tu mambo baada ya kuniingiza kwenye matatizo. Patron akamwambia, sasa kwa nini umeamua kumweka tena moyoni kama umesema ameweka alama ya maumivu? Daudi akamwambia, unajua niliamua kumweka tena, kumrudisha kwa sababu kwanza Tausi Machozi, Zawadi kipenzi changu ndio aliyepata kumleta karibu. Mimi nilikuwa nishamtupa, akajaribu kunishawishi niondoe, nifute tofauti zile, na mimi nikafuta. Lakini nilikuja kugundua ukweli ambao umejificha kwamba mwanamke yule hakuwa na mapenzi ya kuniumiza, hakuwa na wazo la kuniumiza, ila wazazi wake tu ndio walikusudia kuniumiza mimi, ndio waliingilia yale mapenzi. Kwa hiyo kuna wakati ilibidi aniumize kwa kutekeleza maagizo ya wazazi wake, na ndio vitu vingi sana vilipita. Hata ile sababu ya kusema kwamba nipeleke jela, si kwamba yeye alidhamiria kunipeleka jela, yeye ndo alinipenda akiwa mwanafunzi. Yeye alinikubali hivyo hivyo akiwa mwanafunzi, na alikubali kuingia tabuni, lakini wazazi wake ndio hawakutamani kuwa na mimi. Patroni akamwambia, lakini inawezekanaje akubaliane na wazazi kukuangamiza wewe? Hebu fikiria mara mbili mara mbili. Je, kama alikupenda kweli, aliwezaje kubeba mimba sasa? Aliwezaje kubeba mimba na mtu mwingine? Daudi akamwambia, kwa kweli bado kuna mambo mengi sana mimi najiuliza, lakini natamani kujua mambo mengi zaidi. Naamini hata hiyo mimba inawezekana hakudhamiria kuibeba, hakudhamiria kabisa kubeba. Ninafahamu hilo kwa jinsi moyo wa Tausi jinsi ulivyo. Kwa hiyo na ndio maana nimeona tu nikimwacha ni kama nitamweka kwenye hali mbaya. Ni binti ambaye ananipenda kweli naye. Patron akamwambia, lakini umetazama kwamba anakupenda, unatazama vipi kuhusu Zawadi naye anamwangaliaje? Mke mwenza akamwambia, kwa Zawadi yeye ndo aliniruhusu nifanye hilo. Akamwambia, alikuruhusu uoe mke wa pili? Akamwambia ndio. Akamwambia basi alikuruhusu, lakini si kwamba alikuwa na dhamira uoe kweli. Kuna wakati mwingine mwanamke anatoa neno ili kukuangalia wewe kweli unampenda ama la. Inawezekana kile kitendo cha kufanya maamuzi ya wewe kurudi tena kwa Tausi imempa jibu kwamba kumbe wewe bado unampenda Tausi, sio yeye. Umeona, pamoja na maumivu yote mwanamke anaweza akakuletea jambo kama hili. Daudi akasema, ala, sasa nahisi kama unanikumbusha kitu. Unajua kuna kitu ambacho Tausi Zawadi alikuwa anapenda kuniuliza sana, na neno lake ambalo alikuwa anapenda kuniuliza sana mara zote kwamba je, bado Tausi nguvu kazi yupo kwenye moyo wako? Hilo swali alirudia mara nyingi sana, alirudia mpaka nikawa najiuliza kwa nini, na hata kabla hatujaingia kwenye mahusiano. Patron akamwambia yes, alikuwa na maana halisi kwamba je, unampenda Tausi? Laiti kama angefahamu kwamba unampenda Tausi nguvu kazi, yeye asingesubutu kuingia kwako. Lakini hata hiyo sababu ya kukwambia bwana muoe mke mwenza huyo Tausi, alikuwa anataka aone jewe bado unampenda huyo mwanamke, lakini si kwamba dhamira yake umuoe. Umeona, asingeweza kukwambia bwana achana naye, alitumia hekima tu. Lakini kama umedhamiria kuonesha kwamba unamhitaji, basi moyo wake wa Zawadi umeamini kwamba wewe umempenda Tausi, lakini yeye ndo amekupenda wewe. Nafikiri mpaka sasa hivi kama ndivyo, Zawadi inawezekana anaingia kwenye ndoa akijua yeye Zawadi ndo anakupenda wewe Daudi, lakini wewe Daudi unampenda Tausi. Maona? Kwa hiyo kama ni hivyo, kuna changamoto kidogo ukija ukioa unaweza ukakutana nazo. Lakini yalikuwa ni maneno magumu aliyoongea Patroni. Daudi akasema, lakini Ni kama naanza kukuelewa sasa unachokisema, ni kama ninaanza kukuelewa. Mama akasema yes, sio unaanza kumuelewa, ndo jinsi ilivyo. Alikutega tu, lakini hakumaanisha eti uwe na umuolee mke mwenza. Ni mwanamke gani anapendaga yeye awe na mwanamke mwingine? Ufahamu wake upoje? Yeye amekugharamia, amekulisha, amekuvisha, na mpaka leo hii anakupa kila kitu. Huyo mwanamke mwingine utamlisha kwa hela za nani? Mama sasa, nafikiri mmeniingiza kwenye kitu sahihi, lakini nitafanya kitu ili nijue jambo.